Jana alikuwa kwenye kiwango kikubwa. Shehe unaenda kumfanyia hesabu, unaenda kumtoa. Huyu kocha anaonekana mbinafsi kwa Yao Kouassi. Inaonekana mpendi, sio bure. Anayekasirika mwana Yanga kasirike tu, lakini ukweli ndio huo.
No.
Ukweli ndio huo. Mimi anilipie mtu, nimeonyesha hapa kadi. Tunapambana sisi wanachama kwa ajili ya walipie kadi. Lakini palipo kuwepo kweli tunaongea. Kwani watu mbona kwa mnaongea mwanzo kwamba nani Romain Folz aondoke? Na sisi kwa ajili gani kocha wetu tusiongee? Kwa ajili gani kocha wetu tusiongee? Nani mwenye kutuzuia?
Kwa MZEE wa Kilinge ndio tunaambia kwamba matumaini ya mechi ya tarehe 3 basi yamekwisha.
Kocha amekuwa mbinafsi mpaka basi bwana. Sio tarehe 3. Yaani sisi kwanza ulichoniuliza kile cha jana. Lakini mimi nimewakumbusha watu. Kwani kwa ajili gani huyu hesabu hajui? Yaani mimi nashangaa kocha gani hesabu hajui? Kama una defend, hebu tuende kipindi cha Romain Folz akidefend akitoka counter attack zake zinakuwa na hatari zaidi. Watu tu eti tunataka mpira wetu ule kugusa, tunataka mpira wetu wagusa, tunataka mpira wetu wagusa. Sio kwamba eti ilikuwa tufunge magoli. Tumeenda ugenini kumtimua mtu tatu. Angola sio timu ndogo ile. Tumeenda kumtimua mtu tatu. Kaja hapa tumemkandamiza nje ndani. Tunaenda kwetu tunafunga goli moja na tumesulu na Mbeya City, atoke kocha hafai. Mpira gani anayecheza atatuua. Na viongozi nawe wakasikiliza wanayanga mandondonga, basi ngoma inaendelea. Huyu kocha shehe, huyu kocha huyu. Kila nikimwangalia, mimi niliwahi sema, kila nikimzumu huyu kocha hana mpango mkakati. Huyu kocha kila nikimzumu hana mpango mkakati. Siuoni mpango mkakati unaendelea. Yaani sioni kabisa mbinu zake za kiuchezaji. Shehe, Yanga hii na kocha huyu tungecheza na Mamelodi. Tunazimia uwanjani.
Maisha.
Tungekwisha tungekoga magoli. Kwa sababu yani unashindwa hata kuelewa. Yaani mimi jana nimezumu. Inakuwaje wewe unatoa mkabaji? Sawa, alafu unamwacha mkabaji mmoja. Yaani wewe umekuwa mtu aina gani shehe? Unamwacha mkabaji mmoja pale. Wewe umekuwa mtu aina gani? Unamwacha mkabaji nani Duke Abuya, yani umetoa Damaro, umetoa Mudasi. Haya, huku tena umemtoa Yao Kouassi, umemweka Mwenda. Mechi ambayo yani imekubali Yao Kouassi. Unaenda mbele kwa ndio unanyofa viungo washambuliaji ndio mbele.
Umemaliza.
Yaani tumemaliza. Tunajikaba wenyewe sasa. Tunajikaba wenyewe tu. Sasa unashindwa hata kuelewa shehe. Yaani nilikuwa nakitafuta nini huyu kocha?
Unamtoa Pacome unamtia nani?
Jamani mtatuua.
Mtamsababishia.
Mtatuua shehe, mtatuua. Kocha utatuua wewe kocha. Wewe kocha utatuua sisi. Yeye unanifanya sisi yani wewe kocha utatuua shehe.
MZEE wa Kilinge lakini kwa ukubwa wote wa timu ya Young Africans na wachezaji wake, lakini ndio baada ya kuchoma zawadi. Unazungumziaje MZEE wa Kilinge?
Hatujapata?
Hata zawadi.
Waandaaji tu nani wana matatizo tu bwana. Waandaaji binafsi waende mbele.
Hata wachezaji bora.
Waandaaji hajui kitu bwana. Nakuuliza wewe, sema ni mwalimu kachukua kiatu mfungaji bora kwa sababu gani? Kazidi magoli. Kwani Dube ana ngapi?
Si tatu na assist moja.
Sema ni mwalimu.
Ya tatu.
Sasa kwa ajili gani sasa kapewa kiatu yeye? Zanzibar wana matatizo. Wewe tena mimi tena sasa hivi tena ndo siwapendi kabisa yani.
MZEE wa Kilinge.
Siwapendi kabisa yani.
Tena tunakataa kwa nyumbani.
Siwapendi hakuna cha nyumbani hata kama nimekaa kule. Wana matatizo.
MZEE wa Kilinge bado tena bora kwa hivyo tena MZEE wa Kilinge.
Wana matatizo. Sasa ninakuuliza wewe Dube asipewe tunzo kwa sababu gani? Ndio maana nimekuuliza. Yaani zamani mwalimu anaenda kupewa kiatu. Anakuuliza magoli si matatu. Dube si ana magoli matatu na assist. Anasema ni mwalimu ana magoli manne.
Ana matatu.
Sasa Haya, neno ufungaji bora linakujaje?
mawili moja penalti.
Na yani ufungaji bora si mtu aliye na magoli. Haya, tatizo pale wamelinganisha nini? Kubeba kombe au kipi? Sababu ufungaji bora na kubeba kombe havihusiani. Wana matatizo Zanzibar. Waandaaji? Wale waandaaji? Tujivunje tu mwaka ujao basi.
Mjiondoe.
Tujivunje tu.
Sasa
tuwakilimu Aza. Tuwakilimu Aza kweli kweli, wanapotukilimu wao Aza, tuwakilimu Aza kweli kweli. Tumewapelekea mashindano kwanza. Kwanza tumewapelekea mashindano, hakuna bora jiandaa, timu inapata shida tu kule kenda Zanzibar. Timu inapata shida tu kule Zanzibar. Wako wapi? Kamati za Zanzibar liko wapi? Tumewaletea timu. Haya, timu yenu hii, pambaneni.
Hamna kitu. Wanapigwa tu.
Yaani wewe Simba hajapata raha Tanzania bara. Tumewapelekea Zanzibar hii timu, wao wanagombana gombana tu. Wanagombana gombana, mnagombea nini mnachogombea? Mnagombea nini mnachogombea? Mnaacha Simba na tawala. Simba hajawahi kutawala huku Tanzania bara. Uwanja nyumbani iwe anacheza yeye uwanja wake, isiwe yeye. Nyinyi yamekuja huko Simba analala uwanjani, nyinyi mko wapi? Ulinzi uko wapi? Kamati ziko wapi? Nyinyi Zanzibar ovyo.
Sasa MZEE wa Kilinge, sasa tukamalizia sasa, tunataka tusikie maneno mawili hasa kuhusiana na mechi ya tarehe 3 mwezi wa 5. Unazungumziaje hasa kutokana na umeona kabisa kwamba kocha hana ubora kwa viwango vile ambavyo tunatarajia. Mechi iko usoni ni ya Jumapili tarehe 3 mwezi wa 5, kuna dabi pia ya Kariakoo ya NBC Isamuhyo. Unazungumziaje kwa kumalizia?
Mimi ninachozungumzia kwa mechi hiyo, ninachozungumzia kuweza kuwaambia wana Yanga Africans. Sawa. Daima mbele, Nyuma mwiko.
nyuma mwiko.
Aluta continua, mapambano. The headware, njia ngumu. Tunapita hapo hapo. Sikilizeni nikwambieni, yale tufanya mipita. Yale yamepita, tujiandae na mechi hii ya tarehe 3. Tujiandae na mechi ya tarehe 3. The headware, njia ngumu.
Lakini hapo lazima tupate
Hapo lazima tupate njia. Yaani the headway, njia ngumu, njia ipo lakini ni ngumu, lakini itapitika shehe. Sawa? Daima mbele, nyuma mwiko. Sawa? Ile tufute kichwani mwetu mentality, yani tuiondoe ile mechi ya jana, tuiondoe yote kichwani. Kama hakuna kilichotokea, tufocus na mechi ya tarehe 3. Hii mechi ya tarehe 3 ndio inaenda kutoa mwanga wa ubingwa fulani. Sawa? Mechi ya tarehe 3 ni mechi ambayo wana Yanga inabidi tusimamie kweli kweli. Sio nyakati tena kukumbuka kilichotokea Zanzibar. Sio nyakati tena kukumbuka Zanzibar kulikuwa nini. Yaani tufute, watoe kwenye reli. Tusitoke kwenye reli, tuhamasishane kwenye magrupu, kwenye mambo yetu, kwenye mitikasi yetu, kwenye mipango yetu, tusimame imara, tunyooke. Tusiyumbe, bado siku mbili. Tusiyumbe. Namuombeni sana wana Yanga. Namuombeni sana wana Yanga. Chonde chonde kwenye magrupu, kwenye mipango yetu, kwenye mambo yetu. Namuombeni sana tufocus na mechi yetu tarehe 3. Ni mechi ngumu, ni mechi ambayo do or die, kufa kupona. Ni mechi ambayo sio ya masiara, ni mechi ambayo sio ya maneno mdomoni. Tusianze kuingia kwenye mitego tukaanza kulalamika. Leo hatuuzi tiketi mpaka sasa hivi wanatuuzia bei mbaya. Sisi hatupo huko. Hatupo huko. Simba tumemdunda akiwa na mashabiki wake pale mara sita nzima. Walisaidia nini? Walisaidia kitu gani? Tulipo sisi tujiandae na mechi. Tulipo sisi tujiandae na mechi na mashindano. Tujiandae mechi yetu ya tarehe 3. Tujiandae na mechi yetu. Hii mechi haitakiwi kufanya masiala. Hii mechi inatakiwa tuifanye ni kitu ambacho haiwezekani. Kwanza ni katika mlango ambao nataka kusemea mimi ni mlango wa hii mechi tulipize kisasi. Kile ambacho kilichotokea Zanzibar, basi hii mechi sisi tulipize kisasi kwa kitu ambacho kilichokuwepo. Mimi nataka niwaambie wana Yanga, nataka niwaambie wana Yanga, katika kitu ambacho hakitakiwi masiala, hii mechi tusiifanyie masiala. Hii mechi tuifanyie kweli kweli. Hii mechi tuiandae kinaga ubaga. Hii mechi jamani haitaki maneno, mimi narudia, haitaki maneno. Hii mechi haitaki mambo mengi. Hii mechi ni zaidi ya kujitolea, ni zaidi ya kupigana, ni zaidi ya kujitolea kweli kweli. Hii mechi hebu tuache, yani tuache masuala yote yaliyotokea Zanzibar. Mimi namuombeni sana na Yanga, tuache masuala yote yaliyotokea Zanzibar, tuache mambo yote yaliyotokea Zanzibar. Hebu tujiandae na mechi yetu, hebu tufocus na mechi yetu, hebu tufocus na mechi ya tarehe 3. Hebu tuiangalie tarehe 3 kuna nini. Hii mechi ya tarehe 3 haitakiwi Yanga apoteze. Hii mechi ya tarehe 3 haitakiwi Yanga adondoshe alama. Hii mechi ya tarehe 3 haitakiwi Yanga yani kutukaribia wale dunduka. Hii mechi inatakiwa Yanga Afrika tutangaze ukubwa wetu. Hii mechi inatakiwa Yanga Afrika tuingie kama mbogo. Hii mechi inatakiwa Yanga Afrika, namuombeni sana wazee. Naomba sana wana Yanga. Naomba sana vijana wa Yanga. Naomba sana watu wa Yanga. Tusifocus na kulalamika kitu chochote sasa hivi. Yaani kitu chochote kile, yani focus yetu sasa hivi tusilalamike uwanja mdogo, washabiki watu wengi, sijui kupinde. Hebu tufocus na jambo la msingi la kulifanya hii mechi tupate matokeo.
Hicho ndio kikubwa.
Tufocus na jambo la msingi la kufanya hii mechi tunapata matokeo. Iko ndo kikubwa. Hata tukijaa hapa tukawa wote uwanja wote kwetu sisi wenyewe, tukifumuliwa pale hapana nini? Hapana raha. Tuwe wachache lakini tupate matokeo.
Okay. Tuwe wachache lakini tupate matokeo. Hayo ni maneno ya mzee wa Kilinge. Kama hujawa wa kwanza kusubscribe, basi unaweza kusubscribe ili kupata habari